Na ile nadharia kwamba comedians hawataki kuwa wasomi, na watu wanashangazwa kila siku, mara leo hesabu, mara kesho sijui Kiingereza, kesho kutwa nini. Kwa hiyo nikawaza kama mimi mmoja nashangaza watu hivi, je, tuki create generation ya watu wengi ambao wana skills nyingi sana watakuja kubadilisha taifa kwa namna gani au kiasi gani? Kwa hiyo ndo basis, ndo msingi wa kuja na Learn with Leonardo.
Kuna kila urahisi labda kukutana na
Yes, ni mtandaoni na kuna system nzuri kabisa, engineer pale na mtaalamu wameiweka, na kujiunga pia ni mtandaoni. So kuna classes, videos ambazo zinafundisha kiundani kabisa, lakini kutakuwa na live sessions ambazo sasa kama una sehemu umekwama, ndo siku ya kutoa dukuduku lako vizuri, usaidiwe ili tuende sawa. So price kwa mwezi ni shilingi za Tanzania 40,000.
Ya pia ikiwa mmepeleka
So haumalizi. Haumalizi. So hiyo price ya 40,000 ni ya mwezi. Kwa hiyo mwezi huu kuna kozi hii hapa, mwezi ujao kuna kozi hii hapa, tunaenda tunamaliza hivyo hivyo kwa sababu teknolojia haina mwisho. Leo kila kitu, kila siku kuna kitu kipya. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza pamoja.
kuzungumza na comedian wenzako, kuna baadhi ya comedian wanazungumza kwenye swala la milioni wenyewe sana. Wenyewe wanaruhusu kujoin kwenye na wakati
Wawe kama brand ambassador pia, labda kwenye kupush.
Yes, kama itafika muda wao kuwa brand ambassador kwenye kusoma, kwa sasa hivi tumeanza na age ya 8 hadi 17. Comedians wengi wanaitafuta 30. Wengine wameizidi. Kwa hiyo kama wanafunzi kwa sasa, ila tunakuja na upgrade, tutakuja na upgrade ya age kwa skills ambazo zitaendana na age hiyo ya iliyozidi 17, 18 na kuendelea. Kwa hiyo wanaweza wakaingia very soon. Yeah. Tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sana, nadhani zaidi ya muziki sasa hivi. Kwa hiyo vibifu bifu vya hivyo vinakuja, misemo nini, lakini mimi misemo yangu sigombani kwa sababu kwanza imekaa kielimu elimu D2 eh. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kwamba sasa naingiliaje hapa ma D2 manini kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Yaani mambo ya hesabu hesabu. Kwa hata ukitaka hivi kidogo inakuwa ngumu kuna nini.
Kuna mzazi yuko Buza, mzazi yuko ndani labda ambao kuna fulani ambao wanasema kuna wakati pengine hii nayo uwaambie kwa kuondoa ugumu kwa watoto ambao wako katika mazingira namna hii ni rahisi.
Ndio. Okay, mimi sijawahi kusoma private schools. Sijawahi kusoma English medium. Shule nimesoma Kayumba kabisa. Nimesoma Amani ipo Buza primary, nimeenda Kilakala primary Morogoro. Nimesoma Morogoro sekondari, government, nimeenda Tanga Galanosi, nimemaliza chuo cha maji. Zote ni serikali na ndo nawashangaza hivi. Kwa hiyo hamna kisingizio ndugu zangu, fanyeni mjiunge Learn with Leonardo, hakuna kisingizio kabisa. Tengeneza future mtoto wako iwe laini kabisa kwa kumpa skills hizi.
Labda kumsaidia kwa kujazia kidogo.
Ndio.
Swali lake labda linalenga pia kwamba ingekuwa labda na class ambapo labda weekend watoto wanaweza kuletwa na wazazi wao wakajifunza, sababu mzazi mwingine labda hawezi pengine kununua laptop kwamba mtoto wake akawa anaingia mtandaoni.
Yeah.
Lakini pengine akija kwenye class anaweza akashawishika, akatafuta 200 300 akamtafutia laptop mtoto. Lakini pia nijazie na mimi hapo hapo ya mwisho, na mimi ni biashara, nimeshafanya research kwa sababu haraka haraka, mfano nimejumuika kwa wanafunzi wenu kuonyesha wako vizuri mpaka mdogo wangu pale ana foundation na nini, kwamba mbili hapo lazima kwa yule ambaye yuko Bagamoyo huko nje ya jambo na class wale mnawafikia.
Yes. Yeah. Zipo. Okay. Kwa level ya teknolojia ambayo Tanzania tupo sasa hivi, kiukweli hakuna kisingizio. TikTok ipo mpaka Katavi ndani ndani. Mimi na mashabiki hadi Simanjiro ndani ndani huko. Sasa kama mtu unaweza kuingia TikTok, Instagram, pote huko unapita vizuri kabisa. Kwa nini usiingie online kwa ajili ya mtoto wako kujifunza? Yaani sasa hivi simu zimekuwa 50 unapata, tena za wizi 20 tu unapata. Kuna iPhone za 20 kabisa. Kwa hiyo nadhani hakuna kisingizio kikubwa sana cha kumnyima mtoto wako haki. Simu hizi gadgets hizi sasa hivi ni rahisi sana. Sio lazima utumie kompyuta PC, sio lazima. Simu tu. Issue ni uwe na access na mtandao na gadget kama hivyo.